Mwamko umeongezeka kutokana na zawadi kwanza imenini imepanda, alafu na kila timu sasa hivi inajituma.
Karibu sana, mimi ni ripota mwandamizi kwa sasa, jicho kubwa na masikio yetu yapo visiwani Zanzibar kwenye marashi ya karafuu, ambapo tunakuletea taarifa mbalimbali na updates mbalimbali kuhusiana na mashindano ya Mapinduzi Cup kunako dimba la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Kwa jinsi ambavyo unavyotizama vilabu kutokea bara, kuna vilabu vinavyowakilisha Simba, Young Africa, Azam pamoja na Singida Fountain Gate.
Ndio. Ndio. Ndio.
Namna jinsi unavyoviangazia vilabu hivi, pengine kuongezeka kwa zawadi pekee inaweza ikaongeza chachu ya mashindano, na ndio maana tumeona mechi ya kwanza ya Azamu imekuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wao.
Naweza nikasema ndio. Kuongezeka kwa zawadi wanaweza ka nini tofauti na msimu uliopita itakavyokuwa. Yaani zawadi inakuwa inatia mwamko kama kombe la bara ilivyokuwa zawadi inavyoongezeka na vilabu vinazidi kujituma, na mara hii kombe la Mapinduzi zawadi ilivyoongezeka na hisi na vilabu itakuwa tofauti na msimu uliopita, kwamba Simba sijui atolewe robo, Yanga sijui atolewe nini. Mara hii watakuwa wanajitahidi, na hata timu za visiwani na hizi timu ngeni zilizokuja hizi wote watakuwa wanajituma kwa sababu dau limeongezeka, alafu mwamko wa mashabiki, na ukiangalia kiwanja kama vile ndo kipya, yani kimefanywa uboresho tena. Kwa hiyo nahisi nini mwamko ule utazidi kuongezeka.
Mimi ninavyoona au mtazamo wangu, Mapinduzi Cup ya sasa hivi yamekuja kitofauti au yamekuja kivingine. Sasa hivi mechi zimekuwa ngumu mpaka hiyo jana Mlandege na Azam mpaka dakika ya 90 inafika, zimeongezwa dakika 5. Yaani mechi bado ni ngumu, haionekani kama kuna mtu yoyote anafika kwenye lango la mwenzie. Kila mmoja alikuwa anashambulia kwa spidi, kila mmoja alikuwa anashambulia kwa kasi, lakini kulenga target, kulenga goli ndio ilikuwa ngumu. Ina maana kila mmoja amejipanga kutokana na namna yake, vikosi vyote viwili mwalimu alivyofundisha. Mechi ni ngumu. Na tukija kwenye mechi ya pili URA ya Uganda na Chipkizi, na hali ilikuwa hivyo hivyo, haikutofautiana sana na mechi iliyopita. Wote wana vikosi vizuri na wote walipambana mpaka dakika 90, hakuna hata mmoja aloliona lango la mwenzie. Yaani msimu huu thamani kidogo imeongezeka kwa sababu pesa kidogo imepanda, na kila mmoja hajarudi nyuma, kaleta vikosi vyote, kikosi cha kwanza chote, ina maana kimewasili Zanzibar. Hakuna hata mmoja aloacha wachezaji nyumbani. Mechi tathmini, mechi ni ngumu.
Unaviangazia vilabu hivi vya Zanzibar?
Kwa msimu huu mimi sioni kama kombe litabaki Zanzibar. Sasa naona upepo utabadilika kwa sababu naona Tanzania bara haitokubali tena kombe libaki Zanzibar. Naona Simba atapambana ili na yeye aweze kulichukua, na yeye iwe mara 5, kafika kwenye mara 5, na Yanga naye atajitahidi kwa hizo alizochukua, na yeye aongeze, aseme sasa na mimi nimechukua labda mara 3 mfululizo au mara 4 mfululizo na mimi nimepata. Singida ndo hii mashindano yake ya pili, na yeye atajitahidi aseme msimu uliopita nilishia Finali, sasa hivi mimi nataka nichukue.
Finali.
Kwa hiyo nahisi wamejizatiti kiukweli, wamekuja kushindana.
Kumbuka bingwa mashindano haya si mwingine ni Mlandege ambaye msimu uliopita alikutana na Singida Fountain Gate akainyuka magoli 2-1 na Singida wakalala yombo. Sasa msimu huu tunajaribu kuangalia hali itakuwaje. Jicho na masikio yapo visiwani Zanzibar, endelea kufuatilia.